For availing yourself in the presence of the Lord. This morning, I'm born again. Jesus is Lord. It's 10:35, and the Lord has been so faithful.
Bwana amekuwa mwaminifu sana.
Hallelujah.
Amen.
I've decided to be coming with my notebook,
Nimeamua kuja na kitabu changu
and I've decided to be an example.
na nimeamua kuwa mfano.
Therefore, I request each one of us
Hivyo basi ningetuomba sisi wote, sisi sote tuwe tukibeba kitabu cha kuandika na Biblia zetu
to be carrying our notebooks and also our Bibles and our pen.
na Bible, kalamu.
I think my phone was lost,
Nadhani simu yangu ilipotea
so that I be coming with hard copy.
ili niwe nikija na hard copy.
There's a time Cecilia told me that I'm teaching the church to be carrying the phone on the altar.
Hivyo ndivyo nilimwambia,
And I assumed,
na nikaona,
nikapuuza.
nikadhani, nikapuuza.
And now I think it is good now becoming with the hard copy.
Sasa ni vyema niwe nikija na hard copy
Before our phones are stolen or they are lost, let us be coming with the hard copies.
kabla simu zetu zipotee ama kuibiwa. Wacha tuwe tukibeba Biblia zetu.
Hallelujah.
Amen.
Are you happy?
Je, mna furaha?
Say hi to your neighbor.
Salimia jirani yako
Yes, and tell them you look good.
na mwambie anapendeza.
Hey, nasema tuambie watu, hebu kuja waambie huyu anakaa vizuri, waambie huyo, mom, you look good. I like your hairstyle. You look good. You look good. Amekwambia nini? Amefurahia nini? Nimefurahia hairstyle ya mama. Hebu umefurahia nini kwa Faith? Yeye amekwambia? Oh, that's so good. Now,
Sasa
I know I have less than 30 minutes, so I'm going to use that time well.
niko na chini ya dakika 30 na nitazitumia vizuri.
And I know the Lord shall bless us.
Na najua Bwana atatubariki.
40 is better. Tunashukuru Mungu.
40 ni nzuri.
Let's celebrate Mom. I feel like worshiping the Lord with a song,
Ningependa kumwabudu Bwana kwa wimbo,
but it is not coming.
lakini haikuji.
I've talked to that the song may come, but it is not coming.
Nimeongea ili wimbo na bado haikuji.
Therefore, God is faithful.
Na Bwana ni mwaminifu.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu, nina sababu ya kukusifu. Ebeneza, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukusifu. Jehova, ukuu wako na uaminifu wako Sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, ya nina sababu ya kukusifu. Ebeneza, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ni sababu ya kukuabudu. Ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Let's celebrate the Lord as we sit down. Hallelujah. We were here on Thursday, and Sammy was the one who was teaching us the word of God that day.
Tulikuwa hapa siku ya Alhamisi na Sami ndiye alitufunza neno la Mungu,
Like Mama has said,
na kama vile askofu amesema,
she was so happy of whatever Mazembe told her.
alifurahi sana na kile Mazembe alimwambia.
I was also happy by what Sammy said.
Hata mimi pia nilifurahi na kile ambacho Sami alituambia.
Sammy said, it is good to give thanks to the Lord.
Sami alituambia hivi, ni vyema kumrudishia Bwana shukrani.
And today Mom has confirmed the very same word.
Na leo mama amehakikisha maneno hayo na akasema ni vyema kumrudishia Bwana shukrani.
And she has said, it is good to give thanks to the Lord. This season, it is good to give thanks to the Lord.
Msimu huu ni vyema kumrudishia Bwana shukrani.
Let your heart be full of praises of whatever the Lord has done.
Moyo wako ujazwe na furaha na kile ambacho Bwana amefanya.
Thank Him for whatever He has not done.
Mshukuru kwa kile hajafanya
And thank Him even more for what He has done.
na sana sana kwa kile ambacho amefanya,
And most of it all, thank Him for whatever He will do.
na sana sana kwa yale ambayo tunatarajia afanye.
We've sung a song and said, what is this too hard for our Lord?
Tumeimba wimbo na kusema, ni nini hicho ngumu sana kwa Mungu wetu?
What is this that He can't do?
Ni nini hiki ambacho hawezi kufanya?
He is the creator of the universe.
Yeye ndio muumba wa dunia.
Hallelujah.
Amen.
He can do everything.
Anaweza kufanya kila kitu.
Whatever the Lord cannot do
Kile ambacho Mungu hawezi kufanya inaitwa hakuna.
is called nothing. That is what the Lord cannot do.
Hiyo tu ndio Mungu hawezi kufanya.
The Lord cannot do nothing.
Bwana hawezi kufanya lolote.
Otherwise, everything that you think of, the Bible says, He can do exceedingly above all that which we may think or even imagine.
Kile kingine chote unachofikiria, Biblia inasema ya kwamba anaweza kutenda zaidi juu ya kile ambacho sisi wanadamu tunafikiria ama kuwaza.
Now, whatever you can imagine,
Sasa kile ambacho unafikiria,
God can do beyond that.
Mungu anaweza tenda zaidi ya hiyo.
Therefore, He does the imaginable things.
Hivyo basi anafanya zile ambazo tunawaza, mambo ambayo hajaingia moyo wa mwanadamu, hayo ndiyo Bwana wetu anaweza kufanya.
Things which have not entered into the hearts of men. Those are the things that our Lord can do. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, Sammy said, and we were led in prayers by our brother Jackson.
Sami alituambia tuliongozwa maombi na Jackson, na hapo ndipo yote yalianza,
And that is where it all started. That on Thursday we thanked the Lord.
ya kwamba Alhamisi tumshukuru tu Bwana, tumshukuru tu Bwana, tumshukuru Bwana.
We just thanked the Lord. We thanked the Lord. And Sammy stood here again after the prayers.
Na Sami akasimama baada ya maombi na akatupa neno la Mungu ambacho ilitupa onyo ya jinsi ya kumshukuru Mungu.
And he gave us a word of God, which cautioned us on how to thank the Lord. And Mommy has said, we should not have a murmuring spirit.
Na askofu amesema hatufai kuwa na roho ya kunung'unika, mioyo yetu haifai kunung'unika,
Our hearts should not be murmuring. But instead we should be a thanksgiving people.
lakini tunafaa kuwa watu wa kurudisha shukrani, watu ambao humshukuru Mungu.
A people who thanks the Lord. When I stood after Sammy, I said that when David was facing Goliath,
Wakati niliamka baada ya Sami nilisema, wakati Daudi alipigana na Goliatho,
a giant that had been a problem to the children of Israel,
jitu ambalo lilikuwa shida kwa wana wa Israeli,
a giant that had brought the name of the Lord into shame,
jitu ambalo lilikuwa limehaibisha neno,
there arose a man who was called David, a man who knew his God, a man who had seen God do things, a person who had an encounter with his Maker.
kuliamka mtu aliyeitwa Daudi, mtu ambaye alimjua Mungu wake, mtu ambaye alikuwa ameona Mungu akitenda, ambaye alikuwa ameonana na Mungu.
The Bible says, when David went to meet this man called Goliath,
Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alienda kukutana na Goliatho, Goliatho Na Daudi alimuuliza hivi, je, mimi ni mbwa
Goliath insulted David. In fact, he asked him, "Am I a dog that you should come unto me and with a sling?"
ili unikujie na jiwe?
But David said something that made me happy on Thursday.
Lakini Daudi akasema kitu ambacho kilinifurahisha.
He said, "You have come to me with various weapons, but I have come unto you in the name of the Lord."
Alisema hivi, umenijia mimi kwa vitu kadhaa kadhaa, lakini mimi nimekuja kwako kwa jina la Mungu.
He proceeded by saying, "The Lord who delivered me from the lion and also from the bear, he will also deliver me from your hands."
Na akaendelea na kusema, Mungu ambaye aliniokoa kutokana na simba na kutokana na dubu, pia ataniokoa kutoka mikono mwako.
And I said, it was as a result of him remembering what the Lord had done in his life.
Na nikasema ilikuwa tokana na matokeo ya yeye kukumbuka kile ambacho Mungu alikuwa amemfanyia.
What does that mean today?
Hiyo inamaanisha nini leo?
That anytime we give thanks to the Lord, we gain more strength.
Kila wakati tunaposhukuru Mungu tunapata nguvu zaidi.
Our confidence is lifted up.
Confidence yetu inainuliwa.
We always say, if the Lord maintained me from January up to now, I have a confidence that He has the same power to take me through this.
Tunakuwa tunasema kama Mungu anaweza nitoa Januari hadi sasa, niko na uhakika kwamba ako na uwezo ya kunipitishia.
I told you guys on Thursday that the Lord who has been feeding you long before you are born, in your mother's womb you ate, and He provided for you.
Niwaambie siku ya Alhamisi ya kwamba Mungu ambaye amekuwa akikulisha kabla uzaliwe katika tumbo la mama yako na alikutwalia, na baada ya kuzaliwa alizidi kukutulia.
And after you are born, He also provided for you. There were clothes waiting for you.
Kulikuwa na nguo zikakungoja, kulikuwa na chakula kilikungoja.
There was food waiting for you. He has brought you up to this level for 50 years, 60 years, 30 years, whatever age you are in, the Lord has been providing for you.
Amekuleta hadi hapa kwa miaka 50, 60, 30, katika miaka ambayo Bwana amekuwa akikutualia.
And therefore, if today you are hungry and you go back to your meeting tent and reverse everything the Lord has been doing for you, you will find a reason to thank the Lord.
Kwa hivyo kama leo uko njaa na urudi kwa hema yako na urudie kile ambacho Mungu amekufanyia, utapata sababu ya kumshukuru,
Not because you are hungry at the moment, but because you have known a God who is faithful, who has always provided for you before.
sio kwa sababu uko njaa, lakini kwa sababu ambaye ni mwaminifu, ambaye amekuwa akikutualia.
And that's why I celebrate the Lord this morning.
Ndio maana ninafurahia tunapomshukuru Mungu kwa kile ambacho amefanya.
As we give thanks to the Lord for whatever He has been doing. He has fought for us. He has paid that house rent.
Ametupigania, ametulipia nyumba.
If He did it then, hajapungukiwa, He still can do it now.
Kama alifanya hivyo, hajapungukiwa, anaweza kufanya sasa.
And that is the boldness that was in Shadrach, Meshach, and Abednego.
Na hiyo ndio uhakika ambayo ilikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego.
They said, we know our God.
Walisema, tunajua Mungu wetu, tunajua Mungu wetu ako na haraka ya kuokoa watu wake, ana tabia ya kuokoa watu wake, na tunajua, tunamuelewa, ako na nguvu ya kutuokoa kutokana na wewe.
We know our God. He has a character of saving his people and a tabia of saving his people. And we know, we understand him. He has the power to save us from you. Therefore, we know he will save us from you.
Tunajua atatuokoa na wewe, na asipotuokoa, kuna kitu moja hakika, hatutainamia miungu yako, hatutamtumikia Mungu.
And if he would save us, one thing is certain, we are not going to bow before this God. We are not going to serve any other God. And Paul said, for me to live, it is Christ.
Na Paulo alisema, mimi kuishi ni Yesu, lakini kufa bado ni Yesu.
And for me to die, it is Christ. In either way, I am not a loser.
Kwa njia yoyote, mimi sio niko na Mungu anayejua hatima yangu, anayejua
I have a God who determines my fate, who determines my path, a light to my path. And therefore, I have no worries, because I know He is a God who has a character of doing work for His people.
taa ya mguu yangu, na hivyo basi sina uoga, kwa sababu ninajua yeye ni Mungu ambaye ana tabia ya kuokoa watu wake.
My brothers and sisters, let us not be shaken by whatever is happening.
Ndugu dada yangu, wacha tusitikisike na kile ambacho kinatendeka.
Jesus said, I am now leaving, and after I leave, there's something that I want you to understand.
Yesu alisema, nitaondoka sasa, na baada ya kuondoka kuna kitu nataka mwelewe.
You should not be anxious.
Hamfai kufadhaika, hamfai kuogopa, hamfai kufanya furaha yenu, siache amani yenu
You should not be fearful. You should not let your joy, you should not let your peace be facilitated or determined by the occurrences of the day.
na matukio ya siku, na kwa sababu dunia iko na amani ambayo ni kwa muda, ambayo ni kwa muda, amani ambayo haikai, amani ambayo inaletwa
And because the world has a peace which is periodic, which is seasonal, a peace that does not last, a peace that is determined by the occurrences and the benefits of this world.
na matukio na faida ya siku.
Therefore, there is something that I do.
Kuna kitu nitafanya, nitawaachia amani ambayo dunia haiwezi.
I am going to leave you a peace that the world cannot find. A peace that was in Peter. And that's what the Bible says.
Kama amani ambayo ilikuwa na Petero. Biblia inasema wakati walidhihakiwa walifurahi sana, Kwa sababu walikuwa na amani ndani yao, amani iliyowaruhusu kuwa na furaha.
When they were persecuted, they were so happy because they them. A peace that allowed them to be very happy, even in persecution. They were beaten and they rejoiced in that beating.
Walipodhihakiwa, walichapwa na walifurahi katika mambo hayo, walidhihakiwa na walifurahi.
They were persecuted and they rejoiced. And that's why Jesus said, if you go with the peace that you have, if you go with the knowledge of peace that you have, when things are not okay, you'll be downcasted, you'll be low.
Na ndio maana Yesu alisema, ukienda na amani ulionayo, ukienda na amani ulionayo, wakati mambo hayako sawa, utawekwa chini, utawekwa chini.
And therefore, because I know you are going to go through pain, I am going to leave you with a peace.
Na kwa sababu ninajua naendea nitawaachia
I am going to leave you with a peace. A peace that allows you to be very happy even in persecution.
amani inayowaruhusu kuwa na furaha wakati wa dhihaka, amani inayowaruhusu
A peace that allows you to glorify the Lord even when you have no reason.
wakati hamna sababu.
Hallelujah. And that's why I told you one day, we are not hopeful of the things we can see, but our hope is in the things that we cannot see.
Haleluya! Ndio maana niliwaambia hatuyuko na matumaini ya vitu tunavyoona, lakini matumaini yetu iko katika mambo ambayo
And we read Hebrews 11 when we say there are three things we cannot do without.
na tukasoma Waebrania na ikasema kuna mambo matatu hauwezi fanya bila, na jambo moja tulisema hatuwezi bila imani, na nikasema imani inafanya vitu ambavyo havipo ni kama wakati uko chini, imani inakwambia kuna kuinuliwa na roho yako inahudumiwa.
And one of the things we say, we cannot do without faith. And I said, faith calls things which are not as though they are. And therefore, when you are down, faith tells you there is lifting up. And therefore your spirit is rejuvenated. Hallelujah. I also said, we do not believe and hope for things that we can see, but our hope is in the things that we cannot see.
Haleluya! Na nikasema pia hatutumaini kwa mambo tunayoona, lakini matumaini yetu ni hatuoni.
And Paul is asking, if we hope for things that is seen, then what is our hope?
Na Paulo anauliza kama mnatumaini na mambo mnayoona, matumaini yetu ni na anasema lakini badala yake tutumaini wale mambo ambayo yanakuja.
And he said, instead, badala yake, we hope for the things which are to come. Even our salvation, it is by faith.
Hata wokovu wetu ni kwa imani.
We believe that Jesus came and died for us.
Tunaamini ya kwamba Yesu alikuja na akatukufia, na kwa imani tu Baba yetu ana furaha, kwa sababu Yesu alisema huwezi kumsifu Baba kama hauna imani.
And as a matter of faith, our Father is happy because Jesus said, you cannot please the Father unless you're a man and a woman of faith. Let us be of faith.
Wacha tuwe na imani, tuweke imani yetu hata sasa mambo yakiwa imani yetu, wakati mambo hayako sawa, imani yetu iwe ndani ya kwa sababu Biblia inasema Yesu Kristo ni upumbavu.
Let us put our faith in Jesus. Even now when things are not working, let our faith be in Jesus. Even now when everything seems to be shutting down, let our confidence be in Christ Jesus. For He is our power. The Bible says, the gospel of Jesus Christ, it is foolishness. Injili ya Yesu Kristo, the gospel of Jesus Christ is foolishness to them that are perishing, but to us who we are in Him, but for us who we believe in Jesus, the Bible says the gospel of Jesus Christ, it is our power, it is our strength, it is our resurrection, because we are in Him.
Injili ya Yesu Kristo, Injili ya Yesu Kristo ni upumbavu kwa wale ambao wanaangamia, lakini kwa sisi ambao tuko ndani yake, lakini sisi tunayemwamini inasema Injili ya Yesu, nguvu yetu, nguvu yetu, ufufuo wetu, kwa sababu tuko ndani yake.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
I want us to learn something today.
Ningependa tusome jambo siku ya leo.
I was going about the life of Jesus, the life of man.
Nilikuwa naangalia kuhusu maisha ya mwanadamu
And I've been thinking of how God has been working with people and the purpose to why God created man.
na nimekuwa nikiangalia jinsi Mungu anatembea na watu na lengo la Mungu alimuumba mwanadamu.
God created man that he may have fellowship with him.
Mungu alimuumba mwanadamu ili tuwe na ushirika na yeye, tutamani tuwe na ambaye atamtumikia, ambaye atamwabudu, mtu ambaye
He desired to have a man who would serve him, who would worship him, a man who would walk in dominion, a man who would walk in power, a man who would walk in authority, a man who would rule here on earth as God rules in heaven.
atatembea kwa uwezo, kwa nguvu, mtu ambaye atatawala hapa duniani kama Mungu anavyotawala pale mbinguni. Hivyo basi, katika mawazo ya Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa anaumba Mungu hapa duniani, Mungu ambaye atafanya kile ambacho Mungu wa mbinguni anafanya.
Therefore, in the mind of God, when he was creating a man, he was creating a God here on earth, a God who would do what a God in heaven does. And that's why when he goes to Pharaoh, he tells Moses, Moses, I've sent you to Pharaoh, not as a human being, but I've sent you to Pharaoh as a God to him.
Ndio maana anaenda kwa Farao, anamwambia Musa, Musa, nimekutuma kwa Farao sio kama mwanadamu, nimekutuma kwa Farao kama Mungu kwake.
That was the main agenda of God, that he may have another God here on earth who would execute the will and the purpose of God here on earth.
Hiyo ndio ilikuwa lengo, tuwe Mungu mwingine hapa duniani ambao watatenda kazi lengo ya Mungu hapa duniani.
That was the main reason why God created man, ya kwamba akapata mamlaka na uwezo hapa duniani, akatawala dunia wakati ambapo Mungu anatawala huko juu.
Hiyo ndio ilikuwa lengo ya Mungu kutuumba.
Hallelujah. That is why you are created.
Hilo ndio lengo na lengo ya Mungu kukuumba.
And the main agenda why God created you. And Satan knew.
Na hiyo inamaanisha, Biblia inasema wakati shetani
The Bible says that Satan was a subtle person. He was so subtle. He was so cunning.
alikuwa mnafiki sana, na alielewa kama tu ako hapa duniani sitaweza kuwa na nguvu, kwa sababu anakuja kunitawala, anakuja kutimiza lengo la Bwana duniani.
And he understood, as long as this man is here on earth, I will not be effective. Because he's coming to subdue me. He's coming to execute the will of God here on earth. And I know the character of that God.
Ninajua tabia ya huyo Mungu, anachukia dhambi, anachukia kutoanguka, anachukia kutotii.
That God hated sin. He hates disobedience. He hates disobedience. He is a God of order.
Ni Mungu wa mipango, Mungu wa mipango.
He is a God of principles. He is a God who operates in a certain way.
Ana ni Mungu anayefanya kazi kwa njia.
Lucifer understood that.
Shetani alijua hilo, na hivyo basi alijua kama huyu mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu anatembea na lengo la Mungu, ataendelea kuwa na nguvu, lakini akipotoka na matarajio ya mbingu atamwaga
And therefore he knew, as long as this man who has been created is working according to the principles of the kingdom, he will still be effective. But if he goes contrary to the expectations of the kingdom of God, he will be spewed. Atatemwa. Hallelujah. And therefore he came and he lied to human beings.
Na hivyo basi akaja na akawadanganya wanadamu, na mwanadamu wakaanguka kutoka kwa neema, wakaanguka kutoka kwa yao.
And human beings fell from the grace. They fell from their position. That's why we say the fall of man.
Ndio maana tunasema mwanguko wa mwanadamu.
Man was supposed to be here. He was operating in the same realm with God.
Mwanadamu alikuwa hapa, alikuwa yeye na Mungu.
In fact, the Bible says that God used to come in the coolest of the day, and they had fellowship.
Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa anakuja katika mchana na wanakuwa na ushirika, walikuwa na ushirika na mwanadamu, na hivyo basi walikuwa level moja na Mungu.
They had fellowship with man. And therefore, he was operating in the same realm with the Lord. But when he disobeyed, he fell short of the glory of God.
Lakini alipotii alianguka kutoka kwa neema, na Mungu aliacha kwa kiwango, na mwanadamu akashuka na hata chini chini ya nyoka mwenyewe.
And God was left at this level, and human being was lower, even lower than serpent himself. And from there, God's heart was grieved.
Na kutoka hapo moyo wa Mungu ukashikwa na maumivu, moyo wa Bwana ukashikwa na uchungu, na akaanza njia ya kumrudisha mwanadamu kwa kiwango
The heart of God was grieved. And he started a mission of bringing back mankind to the same realm, to his original position.
chake cha kitambo.
And today, I want us to understand the consequences of sin to the heart of man.
Na siku ya leo nataka tuelewe matokeo ya dhambi kwa roho ya mwanadamu, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, mkono wa Bwana sio mfupi ya kwamba hawezi kukuokoa, wala masikio yake yeye kutosikia wakati unamuita.
Because the Bible says in the book of Isaiah, the hand of the Lord is not shortened that he cannot save you, nor his ear too dull for him to hear you whenever you call. But it continues saying, but your sins have separated me from you.
Lakini inaendelea kusema dhambi zenu zimewatenganisha na mimi, na ndio maana wakati unaniita siwezi kusikia, sio kwa sababu masikio hayasikii, lakini ni kwa sababu sielewi lugha ambayo ya dhambi, sielewi kutotii.
And that's why whenever you call me, I cannot hear. Not because I have a hearing problem, but because I don't understand the language of sin. I don't understand disobedience. In my dictionary, there is no disobedience.
Katika hakuna kutotii, hakuna vuguvugu, lakini kuna sharti katika ulimwengu wangu.
There is no bugubugu. Instead, there are principles in my kingdom. And now I say, we are going to learn the effect of sin in a human being.
Tunaenda kusoma madhara ya dhambi katika mwanadamu, madhara ya dhambi kwa moyo wa mwanadamu, kwa sababu wakati mwingi shetani anakuja kwetu kwa njia ya kutuonyesha kile ambacho tunafanya ni kitu tu ya kiasili, lakini niko hapa kukuambia dhambi unayofanya iko na matokeo katika mwenendo wetu na Mungu.
The effects of sin in the heart of a man. Because most of the time, Satan comes to us in a cunning way, showing us whatever we are doing is just but a physical problem. But I'm here to tell you, my brothers, any sin we commit, it has an implication in our walk with God. That means in our spiritual life, there is an implication of sin.
Katika maisha ya kiroho kuna madhara ya dhambi, na hivyo basi siku ya leo ningependa tuangalie madhara ya dhambi kwa moyo wa mwanadamu.
And therefore today, I want us to learn on the effects of sin in a heart or in a life of a man. Number one, sin, or we should, okay.
Jambo la kwanza, dhambi.
Number one, sin robs us of our ability to understand spiritual truth.
Jambo la kwanza, dhambi inatunyang'anya uwezo wetu wa kuelewa mambo ya kiroho.
Sin robs us the ability, our spiritual ability to understand spiritual truth.
Dhambi inatunyang'anya uwezo wetu wa kiroho wa kuelewa mambo ya kiroho.
When we walk in sin, the Holy Spirit, remember, the Bible says when Jesus was ascending, he said, I'm going to leave you a helper who will teach you the truth.
Tunapotembea kwa dhambi, Roho Mtakatifu anakumbuka, Biblia inasema wakati Yesu alipaa alisema, nitawaachia msaidizi ambaye atawafunza ukweli.
And one day, this king asked Jesus, are you a king?
Na siku moja huyu mtu akamuuliza Yesu, wewe
And what did you come to do?
Na ulikuja kufanya nini?
Jesus said, I have come to witness of the truth.
Yesu akasema, nimekuja kuangalia ukweli.
And this king asked Jesus.
Na huyu mtu akamuuliza Yesu,
Mwenye alinawa ni nani? Mwenye alinawa mikono juu? Pilato. Pilate is one who is asking Jesus.
Pilato akamuuliza Yesu, na ukweli ni hakungoja jibu.
And what is truth? He never waited for the answer. And that's why Jesus said, I'm going to leave a helper who will teach you the truth.
Na ndio maana Yesu akasema, nitawaachia anayewafunza ukweli.
And let me tell you, the spirit that the Lord said he was to leave, he was not going to leave a spirit who would serve the world, but he was coming to teach the church of the truth.
Na wacha niwaambie, Roho ambaye alituachia hakutuachia roho ambaye atatumikia ulimwengu, lakini alikuja kufunza kanisa ukweli.
Remember, Jesus said, I have a lot of things to tell you, but you cannot comprehend it now.
Kumbuka Yesu alisema, niko na mambo mengi ya lakini hamwezi kuyaelewa.
And that's why I'm going to send you a helper who will help you to understand the truth.
Ndio maana nitawatumia atakayewasaidia kuelewa ukweli.
Therefore, the Spirit of God, we call him Holy Spirit.
Hivyo basi, Roho wa Mungu tunayemuita Roho Mtakatifu, ndani yake hakuna dhambi.
In him there is no sin. And therefore, the expectations of Jesus are these, that when we hear of him, we may accept him in our hearts.
Na hivyo basi, matumainio ya Yesu ni hivi: tukimsikia yeye, tukubali kwa mioyo yetu, na akiwa ndani yetu, ataruhusu Roho yake ambaye ni mtakatifu aingie ndani ya mioyo yetu, ambaye amemkubali Yesu, na kazi yake itakuwa kumfunza njia
And once he is born in us, we will allow his Spirit, who is pure and perfect, to come to this sinful man who has accepted Jesus. And his work will be to teach him the statutes, the ways, the functioning of the kingdom of God.
za ufalme wa Mungu.
And that's why I've said, anytime we fall into sin, after believing in Jesus, what that sin does, it robs you, it robs me the ability to understand spiritual truth.
Na ndio maana nimesema, wakati tunaanguka kwa dhambi, baada ya kumwamini Yesu, kile dhambi hufanya inakunyang'anya uwezo wa kuelewa ukweli wa kiroho.
What do I mean?
Ninamaanisha nini?
When we are in sin, what we tend to do, the Spirit of God will always convict you of sin.
Wakati tuko kwa dhambi tunafanya hivi, Roho wa Bwana atakueleza kuhusu,
Atakuambia, atakuwa anakuconvince you are in sin.
atakuwa anakueleza uko kwa dhambi, kile unafanya ni mbaya.
Whatever you are doing is wrong. And anytime we keep on doing that, we'll be silencing him.
Na wakati tunapoendelea kufanya, tutakuwa tunamnyamazisha, ananyamaza.
He will go silent. And therefore, that sin that you are continuing in will rob you the ability to hear and to understand that you are in sin.
Na hivyo basi, dhambi ambayo unaendelea kufanya itakunyang'anya uwezo wako wa kusikia na kuelewa ya kwamba uko kwa dhambi.
That's why we have said that sin robs us our spiritual ability to understand the truth.
Ndio maana tumesema ya kwamba dhambi inatunyang'anya uwezo wetu wa kujua, wa kuelewa ukweli.
Hallelujah.
Amen.
And sin is a virus, a dangerous thing in the life of a Christian.
Dhambi ni virusi, kitu kibaya sana kwa maisha.
It's so venomous.
Kiko na
I said, as computer has viruses, a virus eats up apps in computer.
kama vile tarakilishi ina virusi, virusi inakula tarakilishi, na hivyo ndivyo inafanyika kwa mtu mwenye dhambi, kwa mtu mwenye dhambi, kwa tendo la dhambi.
And that is what happens to a sinful act. A sinful act. Tendo la dhambi. That is what happens.
Hivyo ndivyo inafanyika.
Sin is a virus.
Dhambi ni virusi, inakula uwezo wako wa kiroho, inakuondoa kutoka kisha.
It is your spiritual ability. It alienates you from the normal functioning of the thing. Number two, we can read that sin robs us of our ability to understand spiritual truth.
Jambo la pili,
That one is found in the book of 1 Corinthians 2:9.
dhambi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2, Wakorintho wa kwanza 2, na hapo ndipo tutapata jambo la pili, dhambi
1 Corinthians 2:9. That is where we can get that. Number two, sin quenches the ministry of the Holy Spirit.
inaondoa kiu ya Roho Mtakatifu,
That is according to 1 Thessalonians 5 verse 19.
kulingana na kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 19.
The Bible says, quench not the Holy Spirit.
Biblia inasema msimnyamazishe Roho.
That means the Spirit of God can be quenched in you, and his normal functioning will not be evident in the heart of a believer.
Hiyo inamaanisha Roho wa Bwana anaweza kunyamazishwa ndani yako, na mambo yake ya kawaida haitaonekana kwa moyo wa anayeamini.
What does the Bible mean when it says quench not the Spirit of the Lord?
Biblia inamaanisha wakati inasema usimnyamazishe Roho, hiyo inamaanisha mwanadamu ako na uwezo wa kunyamazisha Roho ya Bwana ndani ya maisha yake.
That means a human being has the ability to quench the Spirit of the Lord in his life. And which are the ways of to which we can quench the Spirit of God?
Na njia ni gani tunayeweza kumnyamazisha Roho?
The Bible says in the book of 1 Thessalonians, it says, 1 Thessalonians 5:20.
Wathesalonike inasema, Wathesalonike 5:20, Biblia inasema
The Bible says, we should not quench the Spirit of God by being unthankful.
tusimnyamazishe Roho wa Bwana kwa kutopeana shukurani.
And that's why we started here by saying, we should be thankful, not because of the things that are favorable to us, not because of the things that are favorable to us, but we ought to thank the Lord
Na ndio maana tulianza na kusema watu wa shukurani, sio kwa mambo ambayo tumeyaona kwetu, sio kwa sababu ya mambo ambayo ni njema kwetu, lakini tunafaa kumshukuru Biblia inasema tunafaa tumshukuru kwa kushukuru, peane jambo letu kwa Bwana.
Says we should thank the Lord with thanksgiving. Then we make our request known unto him.
Hivyo basi
Therefore, what comes before our request is thanksgiving.
before tunatoa shukrani. Hivyo basi tunamnyamazisha Roho kwa kutotoa shukrani.
Therefore, we only quench the Spirit of God by being unthankful. Therefore, unthankfulness is a crime to the Holy Spirit.
Hivyo basi kutoshukuru ni dhambi kwa Roho Mtakatifu.
Number two, we quench the Holy Spirit by not praying.
Jambo la pili, tunamnyamazisha Roho kwa kutoomba.
That is 1 Thessalonians 5:18.
Katika Wathesalonike 5:19.
So ni watu wakiandika, let us read.
Wacha tusome.
I'm assuming we are noting down. Eh? 1 Thessalonians.
Wathesalonike wa kwanza
1 Thessalonians 5:18.
5:18.
Yes, are you there?
Uko hapo?
The Bible says this. 1 Thessalonians 5
Wathesalonike wa kwanza 5:19, 18.
18. 1 Thessalonians 5:18. It says, 16.
Inasema hivi 16.
Be joyful always.
Furahini kila wakati, ombeni wakati wote, kuweni wa shukurani katika mambo yote.
Pray at all times. Be thankful in all circumstances. This is what God wants from you in your life, in union with Christ Jesus.
Hivi ndivyo Bwana anataka kutoka kwenu kwa maisha yenu, kwa ushirikiano na Yesu Kristo.
Number 19.
Mstari wa 19,
Do not restrain the Holy Spirit.
msimnyamazishe Roho Mtakatifu, msimnyamazishe Roho, msimdhihaki
Do not quench the Holy Spirit. Do not despise inspired messages, but put all things to the test.
ujumbe wake, lakini wekeni mambo yote kwa kile ambacho ni kizuri na muachane na maovu.
Keep what is good and avoid every kind of evil. We have said we can quench the Holy Spirit by not being thankful.
Tumesema tunaweza mnyamazisha Roho kwa kutokuwa na shukrani.
And that's why he's saying there in 19, do not restrain the Holy Spirit by being unthankful.
Na ndio maana anasema msifinyilie Roho kwa kutopeana shukrani.
Hallelujah.
Haleluya.
By not praying.
Kwa kutoomba.
That is 1 Thessalonians 5:17.
5:17 inasema hivi, ombeni kila wakati, ombeni kila wakati, ombeni kila wakati.
It says, pray at all times. Pray at all times. Pray at all times. And that's why we have been called in this church to be a praying people.
Ndio maana tumeitwa hapa watu wa maombi.
And Jesus said, pray without ceasing.
Na Yesu alisema ombeni bila kukoma.
And Jesus Christ, remember, he came as a pathfinder.
Na Yesu alikumbuka, alikuja kama njia, alikuja kutuonyesha njia.
He came to show us the way. And that's why he said, when one of the disciples asked him, Jesus said, I'm going to my Father.
Ndio maana anasema, mwanafunzi mmoja alipomuuliza Yesu akasema, ninaenda kwa baba yangu.
And one of the disciples asked him, show us the Father.
Na mwanafunzi akamuuliza, tuonyeshe Baba.
And he said, I've been with you, and you have not understood that whoever has seen me has seen the Father.
Na akasema, nimekuwa na hamjaelewa bado ya kwamba aliyeniona amemuona Baba, kwa sababu Baba ni mimi, na ninafanya kile ambacho nimeona baba yangu akifanya.
For as the Father is, so am I. I only do that which I see the Spirit of the Lord, I see my Father doing. Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus continued saying, oh, this man asked Jesus, and he said, then, if that is so, show us the way.
Na Yesu anaendelea kusema, huyu mtu anamuuliza Yesu na anasema hivi, kama ni hivi, tuonyeshe njia.
And Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Na Yesu anasema mimi ndio njia, ukweli na maisha.
And therefore, no one goeth to my Father except through me.
Hivyo basi hakuna anayeweza kwa Baba ila kwangu.
Therefore, Jesus being the way, he showed us how we ought to overcome the world.
Hivyo basi Yesu akiwa njia, anatuonyesha tunavyoshinda ulimwengu.
He was constantly in prayers, and he asked us that we may continue in prayers.
Alikuwa kwa maombi na anatuuliza tuendelee katika maombi.
And when Paul came, he said, pray without ceasing.
Na wakati alikuja alisema ombeni bila kukoma.
As he was writing to the Thessalonians, he said, pray continuously.
Kama alivyoandika Wathesalonike, alisema ombeni kwa kuendelea.
And this church, the Lord is saying, let us be a prayerful people.
Na ushirika Bwana anasema acha tuwe watu wa maombi, tuwe watu wa maombi, tuombe bila kukoma.
Let us be a prayerful people. Tuombe bila kukoma. For that is the will of the Lord in our lives.
Hiyo ndiyo lengo la Mungu kwa maisha yetu, tuwe watu wa maombi kwa utukufu wa Mungu.
We be a praying people for the glory of God. I was supposed to finish at 11. 11 what? Hallelujah. Not being thankful
Kutokuwa na shukurani ni ugonjwa.
is a disease. They were saved from the land of Egypt by our God in a powerful way.
Waliokolewa kutoka Misri kwa na Mungu wetu kwa njia ya nguvu.
He made things happen.
Alifanya mambo yakatendeka.
We remember of the 10 plagues.
Tunakumbuka zile waliona kwa macho yao na walielewa kile ambacho kile kinatendeka Misri ilikuwa na matokeo ya Farao kutosikiza
They saw it with their eyes and they understood whatever Egypt was happening, whatever was happening in Egypt, it was as a result of Pharaoh not listening to the voice of the Israel, they understood that whatever was happening was happening by the hand of God.
Hivyo basi wana wa Israeli walielewa ya kwamba kile kinatendeka kilikuwa kwa mkono wa Mungu, na walisahau ya kwamba Mungu aliyewatwalia mbeleni
And they forgot that the Lord who provided for them before was the same God who was going with them.
ambaye alikuwa anaenda nao, huo mtumishi ambaye alitenda miujiza alikuwa nao.
The same servant that performed miracles was with them. What did that mean?
Hiyo ilimaanisha nini?
It meant whatever they needed, as long as the servant of the Lord was on the altar, whatever they needed was assured of.
Ilimaanisha kile ambacho walihitaji wakiwa tu akiwa kwenye madhabahu, waliohitaji kutwaliwa na walisahau, walicomplain, ingawaje waliona, hawakuichanganya na imani, lakini walimshuku Mungu, na hivyo basi wote walikufa jangwani isipokuwa Yoshua na Caleb, watu ambao walikuwa na macho ya Mungu, walioelewa lugha ya Mungu, waliokuwa na uhusiano na Mungu.
And they forgot. They murmured in the wilderness. Though they saw it, they never mixed it with faith. Instead, they doubted God. And therefore, all of them died in the wilderness, except Joshua and Caleb, a people with the eye of the Lord, a people who understood the language of the Lord, a people who had a relationship with God. I said here, being born again is not everything.
Nilisema hapa, kuokoka sio kila kitu, ni jambo moja kati ya mengi.
It is one thing among many things. We need to have a relationship with God.
Tuwe na ushirika na Mungu, tunafaa tuelewe tabia ya Mungu, tuelewe anavyofanya mambo.
We need to understand the character of God. We need to understand how God does things. And he said, for us to walk with the Spirit of God and be led of the Spirit of God.
Anasema kutembea na Roho wa Mungu na kuongozwa na Roho.
Number one, we should not quench the Spirit of God.
Jambo la kwanza,
And we said, we only quench the Spirit of God by not being thankful.
tunyamazishe Roho wa Mungu, na tulisema tunamnyamazisha Roho kwa kutoshukuru.
Number two, we said, we quench the Spirit of God by not praying.
Na jambo la pili, tunamnyamazisha Roho kwa kutoomba.
And number three, we quench the Spirit of God by not rejoicing.
Na la tatu, tunamnyamazisha Roho kwa kutofurahi.
And that's why Philippians says, rejoice, and again I say rejoice.
Wafilipi inasema furahini, na tena anasema furahi.
Why did he say we rejoice?
Kwa nini alisema tufurahi?
He said we rejoice when everything is working, we should rejoice.
Alisema tufurahi wakati mambo yako sawa, tufurahi, na wakati sawa, tufurahi bado.
And when nothing is working, we should rejoice. And therefore this day, we are told not being a rejoicing people quenches the Spirit of God.
Asubuhi ya leo tunaambiwa kutokuwa watu wa furaha inamnyamazisha Roho.
Why do people not rejoice?
Kwa nini watu hawafurahi?
They do not rejoice because they put their problems there and they position themselves here.
Hawafurahi kwa sababu wanaweka shida zao hapo na wanajiweka hapo kando, na wanapoangalia madhara ya
And when they compare the effect of this the consequences or the weight of whatever is disturbing them and their capability, they see themselves as failures, and therefore their hearts are downcast.
uzito ya shida zao na uwezo wao, wanaona wameshindwa na mioyo yao inashushika.
But them that are in Jesus Christ, the Bible says they have died.
Lakini walio ndani ya Yesu, Biblia inasema ya kwamba wamekufa kwa dhambi na wanaishi ndani ya Yesu, ndani ya Roho.
They have died to sin, and they are alive in Christ. They are alive in the Spirit, and therefore their problem is the problem of God.
Na hivyo basi shida zao ni shida ya Mungu, upendo wao furaha ya Mungu.
Their joy is a joy from God. Therefore they do not compare themselves to their problems.
Hivyo basi hawajilinganishi na shida zao, wanalinganisha shida zao na Mungu wao.
Instead, they compare their problems to their God. Hallelujah. And they know their God is not limited.
Haleluya! Na wanajua Mungu wao hivyo wanafurahi.
Therefore, they are ever joyous. I remember of these people. The Bible says when they were beaten and they were put in prison, other prisoners were murmuring as they wait for judgment tomorrow.
Nakumbuka hao watu, Biblia inasema wakati walichapwa na wakawekwa gerezani, wao wengine wakingoja hukumu, lakini kuna hao watu, Biblia inasema walikuwa wanafurahi, walikuwa wanacheza, walimshukuru Mungu, na Bwana akasikia furaha yao, akaamuru
But as these servants of the Lord, the Bible says they were rejoicing, they were dancing, they were praising the Lord. And when the Lord heard their praises, he commanded heaven, and the angels came and they opened prison for them.
na wakawafungulia gereza.
What a rejoicing people that praises the Lord.
Watu wanaofurahi wanamfurahisha Mungu.
Acha tuwe watu wa kufurahia. Let us be joyous.
Tuwe watu wa kufurahia, watu tuwe watu wa kufurahia.
Let us be joyous. Anytime you are downcasted, it is a sign that your faith has gone down.
Wakati umeshushika ni ya kwamba imani yako iko chini, umeamua kuwa,
You have now started trusting chariots. You have started trusting in chariots.
umeamini farasi,
You have started trusting in your own ability.
umeamini uwezo wako, badala ufurahie, ukijua ya kwamba aliyekuita ni mwaminifu na hawachi watu wake jangwani.
Instead, you should be joyous, knowing that whoever called you is faithful and he does not leave his people in the wilderness. He takes them through, takes them through, takes them through, makes a way for them.
Anawapitisha, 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 anatengeneza njia.
As for us, we're supposed to be happy because a way maker lives in us.
Tunafaa tufurahi kwa sababu mtengenezaji wa njia
We don't need him to make a way.
hatufurahi, ako ndani yetu.
Instead, he's in us. Therefore, whenever the dog sees us, he doesn't see the physical us.
Wakati milango inatuona, haioni kiasi,
He sees the spiritual God in us.
inaona roho aliye ndani yetu, na milango inafunguka.
And the doors open before us. Hallelujah. I told you we are people with power.
Haleluya! Sisi ni watu wa nguvu, watu tunatembea na nguvu, watu wanaotembea.
A people walking in power. Jackson utaanguka. People walking in power. Hallelujah. We are powerful In Jesus.
Tuko na nguvu, hatufai kudhihakika, hatufai kuwekwa chini.
I said you should not be intimidated. You should not be brought low. And I'm showing you a way to be a powerful king in the kingdom of God.
Na ninawaonyesha njia ya kuwa watu wa katika ufalme wa Mungu, mtu wa kushukuru, mtu anayechukia dhambi.
Be a thanksgiving person. Be a person who hates sin. Hallelujah.
Haleluya!
Jesus said, do not love the world or anything in it.
Yesu alisema usiupende ulimwengu ama chochote ndani yake, kuwa maadui na dunia.
Create enmity with the world. The things of the world, I told you, they are so temporal.
Mambo ya dunia niliwaambia ni ya wakati, sio ya uhakika, ni ya wakati tu.
They are not permanent. They are periodic. The kingdom of this world is so seasonal.
Ufalme wa huu dunia ni wakati
We saw a very powerful king.
tuko na
We saw a very powerful king.
tuliona mfalme mkubwa aliyeitwa Moi.
He was called President Moi. You could not joke with Moi. I remember when I was growing up and I happened to mention of anything about Moi, my mother would come and say, ukiulizwa hizo utazianzia wapi?
Haungecheza na Moi. Nakumbuka nilipokuwa mchanga, niliposema kitu kuhusu Moi, mama yangu alikuja,
The walls have ears.
ukuta iko na masikio, hatumtaji Moi, lakini wakati ulifika na Moi alifika.
We could not mention Moi. But the time came and Moi is no more. And that's why I said the kingdom of this world is so seasonal.
Ndio maana nilisema ufalme wa huu wa muda tu, lakini tuko kwa ufalme wa kudumu, na Mungu kutembea ako tayari kutembea na wewe, kuhakikisha kutoa lengo lake hapa duniani.
But we are in a kingdom, everlasting kingdom. And the king is willing to walk with you. He is willing to use you to execute his purpose on earth. Hallelujah.
Haleluya.
I believe our time is up.
Ninaamini wakati wetu umeisha.
We have only touched one.
Tumeguza tu moja, tumeguza mbili.
We have touched two. Hallelujah.
Haleluya.
The last thing, or we summarize it from there.
Jambo la mwisho,
We shall continue from the effects of sin.
madhara ya dhambi, madhara ya dhambi kwa moyo wa mwanadamu.
Effects of sin in a human being. Sin is so deadly.
Dhambi ni kitu kibaya sana.
Sin is so deadly.
Dhambi ni kitu kibaya.
Do not dance around sin.
Usicheze karibu na dhambi.
The Bible says that sin is deadly.
Biblia inasema ya kwamba dhambi ni kitu kibaya.
And Jesus said, for that reason he came, because he saw how sin had eaten human race.
Na Yesu alisema kwa sababu ya hiyo alikuja. Kwa sababu aliona jinsi dhambi ilikuwa imekula mwanadamu.
Sin had eaten human race.
Dhambi ilikuwa imekula mwanadamu.
And he has been longing to save these people from the power of sin.
Na amekuwa akitamani kuokoa watu kutoka kwa dhambi.
The Bible says that the wages of sin is death.
Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
In the book of 6:23 of Romans 6:23, the Bible says, for the wages of sin is death.
Mithali 6:23, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
The wages of sin is death.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
It doesn't matter what kind of sin.
Haijalishi ni dhambi ipi.
And we say sin is anything.
Na inasema dhambi kwa hakika, kwa jambo lolote, dhambi ni jambo lolote ambao ni kinyume na neno la Mungu.
Sin is anything that is against the word of God. Whatever the word of God tells you not to do, and you do it, then that is sin.
Kile neno la Mungu linasema usifanye na ufanye, hiyo ni dhambi.
And in our current world, I want you to understand that when Jesus came, he came to deal with sin.
Na wakati nataka uelewe, wakati Yesu alikuja kana dhidi na dhambi, alikuja kupigana na dhambi,
He came to deal with sin. Alikuja kukabiliana na dhambi, maana dhambi ilikuwa imemkandamiza mwanadamu.
kukabiliana na dhambi.
Sin had brought the human race low.
Ilikuwa imemwangusha mwanadamu.
Therefore Jesus came to deliver this man from the power of sin.
Yesu alikuja kuokoa mwanadamu kutoka kwa nguvu za dhambi, na ndio maana simama kukwambia ya kwamba Yesu alikufa nayo.
And that's why I am standing here to tell you that immorality, Jesus dealt with it. Idolatry, mwabudu wa sanamu, idolatry, Jesus dealt with it.
Usherati, kuabudu wa sanamu, Yesu alikufa nayo.
And that's why he said, he became sin.
Na ndio maana alisema fanyika dhambi, fanyika dhambi,
He became that sin, the sin that was eating human race.
dhambi ambayo ilitukula, alifanyika dhambi ili tuwe watakatifu kwa haki yake.
He became that sin that we be counted righteous on his account. And that's why he says, if you believe, in John 3:16, if you believe, and you allow him to come into your life, the power of sin is eliminated.
Ndio maana anasema ukiamini, Yohana 3:16, ukiamini na umruhusu kuja maishani mwako, nguvu ya dhambi inaondolewa. Hivyo basi, niko hapa kuambia watu wataenda kuzimu.
Therefore, I am here to tell you, the people who will go to hell, the people who will go to hell, they will not go to hell because they steal, because they kill, or because they sin.
Watu ambao wataenda kuzimu hawataenda kuzimu kwa sababu waliiba, kwa sababu wanaua, ama kwa sababu wanatenda dhambi.
They will go to hell because of one reason.
Wataenda kuzimu kwa sababu ya jambo moja: walimkataa mwana wa Mungu ambaye tu ndio dhambi, kwa sababu usherati Yesu alikufa nayo, kuiba Yesu alikufa nayo.
They rejected the Son of God. That is the only sin. Because immorality, Jesus died for it. Stealing, Jesus dealt with it. The Bible says he paid full ransom.
Biblia inasema alilipa gharama Yote alilipia kila kitu.
He He paid for everything. That means I paid for a hotel for you.
Hiyo inamaanisha nimekulipia hoteli, nimesema huyu mtu ale na akunywe apate kila kitu ambayo anahitaji.
I've said, let this man eat, let this man drink, let him have everything that he needs. I paid for it, and whatever remains, I come and pay.
Nimelipia kila kitu, na kile kinabaki nitakuja kulipa.
In fact, hata hivyo, the Bible tells us he paid for everything.
Hata hivyo, Biblia inatuambia alilipia kila kitu, kila kitu kimelipiwa, alilipia kila kitu.
Everything has been paid for. He paid for everything. If you die of hunger, you will not die of hunger because I did not pay for your meal.
Ukikufa kwa njaa, hautakufa kwa njaa kwa sababu sikukulipia.
You die of hunger because of two things.
Utakufa kwa sababu ya pili.
Number one, you don't know I paid it for you.
Jambo la kwanza, haujui nilikulipia, haujui nilikulipia hiyo chakula.
You don't know I paid that meal for you. Therefore, you'll be afraid of eating because you don't have money.
Hiyo utaogopa kula kwa sababu hauna pesa.
You die of hunger because you don't know.
Utakufa kwa njaa kwa sababu haujui.
And you think with your money you can buy.
Na unafikiria kwa pesa yako unanunua na hauna.
Yet you don't have that money. Therefore, you die hungry because you don't have money and you don't know whatever you need has been paid for.
Utakufa kwa njaa kwa sababu hauna pesa na haujui kile unataka kimelipiwa.
You die hungry. Number two, you die hungry because, number two, what was number two?
Utakufa njaa. Jambo la pili, utakufa kwa njaa kwa sababu
You die hungry because you don't have paid for it. Number two, you die hungry because you have rejected whatever I did for you.
umekataa kile ambacho nilikufanyia.
Ah, he cannot pay for me.
Hawezi kulipia.
Does he think I'm poor? I can do it for myself.
Anadhani sina pesa, ninaweza kulipa na hauna pesa.
Whereas you don't have money. Therefore, you die hungry because of your pride.
Hivyo basi utakufa njaa kwa sababu ya kiburi chako.
You know I have prayed, but I won't take it anyway.
Najua niliomba, lakini sitakula.
The Bible says that in the days of Noah, Noah came preaching salvation.
Biblia inasema ya kwamba kwa siku za Nuhu, Nuhu alihubiri,
Guys, this world is going to perish.
huu dunia itaangamizwa, kujeni tujenge safina.
Come, let us build an ark. They refused to build an ark.
Wakakataa sio Nuhu kujenga safina.
Noah built an ark. Now he said, time is ripe.
Wakati umefika, ingieni bure, nimewalipia, nimewajengea, ingieni.
Now get in free of charge. I paid it. I paid it for you. Get in. They refused.
Wakakataa, wakakataa.
Therefore, the union refused. And that's why I've said, Jesus came and died for each and every sin.
Na ndio maana nimesema Yesu alikuja na akakufia dhambi zetu zote,
Aina yoyote ya dhambi duniani ambayo unajua na ambayo itakuja, Yesu alikabiliana nayo na akalipa. Kwa hivyo hakuna dhambi inafaa kupeleka mwanadamu jehanamu, maana dhambi zote zimelipiwa, zimelipiwa cash na ikaandikwa clear, it has been paid for, na ikapigwa stamp, it has been paid for, and no human being should die of sin.
na hakuna mwanadamu anafaa kufa.
Hakuna mwanadamu anafaa kufa kwa sababu ya dhambi. Lakini acha niwaambie, kama siku za Noa, wanadamu wanakufa kwa sababu ya kiburi. Ah, siwezi, wokovu gani? Yesu harudi, Jesus is not coming. Yet I'm not a sinner anyway.
Mimi si mwenye dhambi, mimi si mwenye dhambi, sitendi dhambi, siui, mimi si mwenye dhambi.
I'm not a sinner. I do not steal. I do not kill. I'm not a sinner. Self-justification. Ndio maana watu wengi wataenda jehanamu kwa sababu walikataa, walikataa.
Kujikukumu mwenyewe,
Biblia inasema tutapataje kupona? How shall we escape if we neglect such a salvation? Wokovu mkubwa kama huu. Kwa hivyo watu wataangamia kwa kukataa kazi ya msalaba. Nothing else. Nothing else.
na hakuna jambo lingine.
Hallelujah. As for us who are in him, we are privileged.
Kwa sisi ambao tuko ndani yake,
We are privileged. Tumebahatika sana.
tumebahatika sana.
Tumeonewa huruma. Mungu ametupenda. Ya kwamba at time as this we can be in the house of the Lord.
Wakati kama huu tuko kwa nyumba ya Bwana, tuko katika nyumba ya Bwana.
We can be in the house of the Lord. He has loved us in a love that no man can ever love us with.
Ametupenda kwa upendo ambao hakuna mwanadamu anaweza kutupenda.
And that's why I'm requesting each one of us.
Ndio maana ningependa kutuomba sisi, wacha tuchukie dhambi, tuchukie dhambi.
Let us hate sin. Let us hate sin. Sin makes you weak.
Dhambi inakufanya ukose nguvu, inakufanya ukose nguvu,
Sin makes you weak. It makes the love of God fade in you. Inaonekana ni kana kwamba haiko, ni kana kwamba hakuna.
inafanya.
Inaonekana ni kana kwamba Jesus did nothing. Let me tell you, my friends, if we hate sin and we do away with sin, we'll be too powerful.
Wacheni niwaambie rafiki zangu, tukichukia dhambi na tuondoe dhambi, tutakuwa na nguvu sana.
The Bible says ya kwamba when Barak and Balaam were going to curse the children of Israel, the Bible says, as long as they were with God, as long as they were doing things that the Lord expected them to do, as long as there was no sin in their midst, no curse could chase them.
Biblia inasema ya kwamba wakati Barak na Balaam walikuwa wanaenda kulaani Biblia inasema walipokuwa tu na Mungu, kama walitenda tu jinsi Mungu alitaka watende, kama hakukukuwa tu na dhambi kati yao, hakuna laana ingewapata.
He kept raising up altar 7 times, altar after altar.
Wakiinua madhabahu baada ya madhabahu, lakini kila wakati alipowalaani,
But each and every time what he pronounced words, each and every time he pronounced words,
alipotoa maneno, Maneno ya baraka,
Yet the purpose of the altar was to curse.
na lengo la madhabahu ilikuwa kulaani.
And now he understood.
Na sasa akaelewa, na sasa akajua, ninajua ya kwamba mimi ni mtu wa kulaani na siwezi laani hawa watu, Na
Now I know. I know I'm a professional cursing man. And I cannot curse these people. And guess what? I have understood the secret.
nimeelewa siri, siwezi kuwalaani kwa sababu wana ushirikiano na Mungu wao, na kama tu wako na ushirika na Mungu, siwezi kuwalaani.
I cannot curse them because they have a relationship with their God. And as long as they have a relationship with their God, I cannot curse them. How can a person curse a person the Lord has blessed?
Nitalaani aje yule aliyebarikiwa na Mungu?
It is impossible.
Haiwezekani.
Now let me show you a secret.
Wacha niuonyeshe siri.
Cause them to sin against their God.
Fanya wamkosee Mungu, na wakitenda dhambi kinyume na Mungu,
And as long as they sin against their God, their God will go away from them.
Mungu wao atawaondokea, na kila dhambi itaongea, kila laana itawashika.
And therefore every sin I speak, it will go upon them. That I have shown you to understand, so that you may understand what a sin can do into a man.
Nimeonyesha ili muelewe vile dhambi inaweza kufanya.
As long as we are in a relationship with God, no one can do us harm.
Tukiwa na ushirika na Mungu, hakuna mtu anaweza kututenda madhara, hakuna mtu anayetutenda madhara.
No one can harm us in any way. And that's why today I'm requesting each one of us, let us hate sin.
Ndio maana leo ninatuomba, wacha tudharau dhambi.
Sin is deadly.
Dhambi ni kitu kibaya, ni kitu kibaya.
Sin is deadly. Let us hate sin in a passion.
Wacha tuchukie dhambi kwa upendo mwingi, kwa uwezo mwingi.
In a passion. Tuichukie kwa chuki ambayo haijaonekana duniani. Na tumpende Bwana wetu. Maana tukimpenda Bwana hatutatenda dhambi. Ukipenda mtu, mama alisema hapa ya kwamba ukimpenda mtu utatamani kuwa na muda naye. Ukipenda mtu hautaona gharama. Ukipenda mtu, kuna watu huenda kilometers and kilometers. Yaani aje tu akuone maana anakupenda. Hataki kukukosea. Ukipenda mtu una keep time. Akisema ni saa 1, hutaki kuwaza maana unampenda. Unafika hapo on time. Ukipenda mtu hawezi ongea ubaya wake. Ukipenda mtu hawezi mpangia mabaya. Ukipenda mtu hawezi mdharau. Badala yake utaimba sifa zake shukuru. Ukipenda mtu huongee ubaya wake. Hata wakati ambapo amekosea, you try to cover up. And that is what I want us to do.
Na hivyo ndivyo nataka tufanye, tumpende Mungu kwa upendo mwingi, tumpende kwa upendo mwingi.
Let us love our God in a passionate way. Let us love God in a passionate way. Ya kwamba we will always have a song of our God in our hearts and on our lips we shall proclaim it of the goodness of God.
Tutakuwa na wimbo wa Mungu wetu kwa mioyo yetu na kwa midomo yetu, tujue uzuri wa Mungu.
Hallelujah. And that is the only way we can avoid sin.
Na hiyo tu ndio njia ya kuepuka dhambi, kumpenda Mungu sana
By loving Jesus too much, to an extent you can't even think of sin.
hadi hatuwezi fikiria dhambi, haina nafasi ndani yako.
It has no room in you. I told Kevin here on Friday, or on Tuesday.
Niliambia Kevo,
I told Kevin here, be conscious of sin.
hapa, kuwa na haraka ya kujua dhambi,
Be conscious of sin.
kuwa wa haraka kujua dhambi, kuwa na kujua dhambi,
Having awareness of sin. Having awareness of the forces of darkness.
kuweza kujua nguvu za giza, kujua miroho mingine itafanya ujue
Having awareness of other spirits will make you lose concentration with the Spirit of God. Because whatever happens, huyo nyanya yako amekuroga.
kuondoa kuwa na kwa sababu kile kinafanyika utafikiria tu umerogwa.
Ukijikwaa, huyo ni babu yangu sio alisema nini. Ukifanya hivi, labda babangu alisema tusifanye hivi. Labda napata shida kwa sababu sijui. You are too conscious of wicked forces.
Unajua sana nguvu za giza.
And I told Kevin, let your spirit be so conscious of God ya kwamba what you think is what God wants you to think.
Na nikaambia, wacha roho yako iwe ya kujua kile unafikiria ni kile Mungu anataka ufikirie, kile unaona
What you see in everything is God. In you coming here, let it be. God allowed me to go to church.
wewe kuwa hapa ni Mungu amekuruhusu.
God allowed me to overcome that.
Mungu ameniruhusu
God allowed me to have a house. God allowed me to have a car.
ameniruhusu kuwa na nyumba, ameniruhusu kuwa na gari, hakuna mafuta.
There is no fuel now. The God who gave me car will give me fuel.
Mungu aliyenipa gari atanipa mafuta.
As a matter of fact, now it has gone off.
Hata imezima
The car has gone off because God allowed me to be here like this.
gari, imezima kwa sababu
Probably there are forces that were undermining me pale mbele.
kuna nguvu zilikuwa zinaniandama na Mungu aliruhusu gari izime, kwa sababu Biblia inasema kile ambacho kinafanyika kinafanyika kwa sababu mambo yote yanafanyika kwa mema.
And God allowed car to go off. Because the Bible says, whatever happens, happens with a reason. All things work for good. Labda gari ilikuwa iende mama ikupite nawe pale. Mungu akasababisha izimie hapa ndio hiyo lori ipite. Therefore you'll be so conscious of what God is doing.
Ujue sana kile Mungu anafanya, ukuwe na sababu ya kukasirika,
Very happy. You will not have a reason to be angry. Kukikauka, labda Mungu anataka umwamini zaidi. So be happy.
kuwa na furaha.
I put my trust in him.
Ninaweka utegemeo nimeamini kazi yangu.
Many of the times I've trusted my job. Many other times I've trusted.